Shukuru kwa ulichokifanya, una upendo wa dhati. Lakini jingine zaidi nikwambie tu, kwa kila jambo jema unalofanya kwa Harmonize, Mungu atakulipa kwa kila upendo.
Nampenda, yani nampenda sana. Alafu pia nimefanya cover yake hii hapa inaitwa Ndia X.
Ngoja ngoja nitaona.
Unaona mpaka screen yangu ni Harmonize. Nimepiga cover yake ya nyimbo inaitwa Ndia X. I wanted to tell him lakini nikakosa nafasi, mpaka picha yake na yangu hapa. So nimejaribu tu lakini
No problem, no problem. Kwanza I'm so happy. Mimi niseme on behalf of Konde Gang, thank you very much.
Thank you.
Thank you for that what you have done it. Umefanya nyimbo lakini good enough. Umeenda umefanya extraordinary, umeenda kuandika jina la Harmonize.
Ongeza hizo kidogo, ongeza hizo.
Lakini sasa la mwisho ni kushauri.
10, 10.
Next time usiandike jina la mwanaume kwenye mwili, kwa sababu wewe utakuja kuolewa, utakuja kupata mume, utakuja kuwa na familia.
Eh, ah.
Mumeo ukimuoa atajifeel guilty kila muda akiona tattoo ya mwanaume mwenzie, tena umeichora mgongoni. Unajua wanaume wana vitu vingi, wana mastaili mengi, labda kila mkilala ukigeuka mgongoni akiona jina atakuwa anaumia. Next time show love, lakini usiandike jina kwenye mwili. Labda unaweza ukasema nampenda Harmonize, kama hivyo umeimba, that's very good.
Sawa. Sana nampenda.
Ukiimba very good, lakini au ukisema unaenda kutoa chakula kwenye nyumba ya watoto ya labda watoto wasiojiweza, watoto wenye maisha magumu, ni vizuri, unakuwa unamwakilisha wewe. Ukiimba, ukiwa unafanya harakati zote za positive kwenye jamii, inakuwa inajenga kuliko ukijichora. Si of course hujakosea, lakini next time usiandike jina la mwanaume. Wewe ni mwanamke, unatarajia kuolewa, sawa?
Sawa.
Kwa hiyo utampa hali kidogo, si mtafahamu mwanaume wako, lakini I'm so happy for you, sawa?
Thank you, thank you, thank you, thank you.
I'm so happy. I love you so much, madam.
Mwijaku, tunafahamu Harmonize huwa hamwachagi mtu bure bure akionyesha love.
I love you too.
Mara nyingi waga anapenda kuwalinda kwa sababu anaamini kwamba kidogo alichokuwa nacho anaweza akamshare mtu kumfungulia mtaji, biashara nini. Vipi utaifikisha hiyo proposal kwa Harmonize?
Nitafikisha, nitafikisha. See, you still bado utaendelea kuwepo Tanzania for how long?
Mi nimekuja nimelipa ndege kwa sababu ya Harmonize for sure. I need to see him, I need to talk to him. Yani mwambie tu kuna Mkenya anampenda, alafu ni fan sana, yani tunampenda sana Kenya.
Yeah, I can see.
Yeah.
I know.
So please, I can't go back without to see him, please.
Sawa, niachie mimi, lipo ndani ya uwezo wangu.
Okay, so
Mimi ndio DC Mwijaku, kipenzi cha Watanzania.
thank you na nakupenda
Nitafikisha.
So Mariam, so in Kenya Harmonize ndo msanii ambaye anasikilizwa mara nyingi na msanii mkubwa kuliko msanii yote from Tanzania maybe.
pia maana nakufuatilia sana. Yaani Harmonize anapendwa, nyimbo zake zinapigwa kila kona, yaani sio club, everywhere. Harmonize tunamkubali sana, yaani tunamkubali sana.
Huyu ni mwandishi lakini haamini alichokuwa nacho kwao.
Yeah.
Nyinyi ndio wale watu ambao nabii akubariki kwake. Huyu ni Mkenya anakwambia kule ndio kila kitu. Unataka kuleta ushindani wa nini?
Tunamkubali. Yeah.
Sawa, Mwijaku, Harmonize kukutana na Rayvanny kuwa washikaji shikaji kurudi kama zamani. Hii ina maana gani kwenye muziki wa Bongo Flava?
No, mimi nimependa. Unajua imefika hatua Harmonize ameshakuwa mtu mzima, Rayvanny ameshakuwa mtu mzima. Wote wana watoto. Zuu akikua hataki kuja kuona dadi anakuwa anagombana na mtu lakini pia Rayvanny mtoto wake akikua kuna vitu havitaki kuonekana. Kwa hiyo kuna maisha wanatakiwa yaendelee. Kuna maisha yanatakiwa mwafunze kina Jay Melody, kina Marioo, kina nani, wajifunze kwa kaka zao, waone namna gani utu unavyoweza kufanya peace. Kwa alichokifanya Rayvanny na Harmonize tunaita maturity. Maanake ni watu wamekuwa, wamepevuka kiakili, wamepevuka lakini kisaikolojia, wamepevuka kiumri, wamepevuka kimaisha. Maanake sasa hivi zamani walikuwa wanavimbiana, mimi yes I own this car, unasema yes I own this house. Mimi unaweza wanavimba, lakini maanake kwa walichokifanya wameweka mali kila kitu pembeni, wameweka utu mbele. Nimependa sana sana jana Rayvanny kukanyaga Konde Gang, Konde Village. Nimependa sana ile imetengeneza hali na mshikamano mzuri, kwa sababu nikwambie mimi ninachoomba sasa hivi wafanye ngoma moja kali, wapige ngoma moja kali sana, ngoma moja kali wapige, afu waiachie for the love.
Kuna baadhi ya watu wanahisi labda huu muunganiko umekuwa sababu ama unaweza ukawa ni sababu ya kumshusha kimuziki Diamond na kumtoa kwenye leni, yani wao ndo wabaki on the top.
Kaka. Nafanya interview kidogo.
Hapana, ukiamini hivyo hautakuwa. Amini kwenye umoja, amini kwenye peaceful. Ni vizuri kuwa na kila siku unagombana na mtu, lakini uone ukipatana na mtu mkiwa mmeishi ki peaceful, utapata muda wa kufocus kufanya vitu vikubwa.
Hapana.
Sasa hivi Harmonize hapambani kufanya nyimbo kwa sababu ya Tanzania, ameshavuka. Anapambana kufanya nyimbo kwa sababu ya world, dunia enjoy mziki wake, dunia ifahamu kikubwa alichokuwa nacho, dunia ijue thamani ya mziki wa Bongo Flava. Ndio anachowaza. Sasa akianza kuwa na uvutani na watu wengine, huko anavutana na huyu, anavutana na huyu, atakosa concentration, atajikuta anajiingiza kwenye kitu kingine. Niwaambie tu kitu kimoja waandishi, kwa imani yangu kila mtu ni mchunga, kila mtu ni mchunga, na kila mchunga ataulizwa alichochunga.
Kwa hiyo kila mtu atakuja kuwa responsible, uliishije na watu. Wakati mtu anataka amani, wewe ulikuwepo pale kurahisisha amani? Wakati mtu anataka peaceful, je, uliona kuna nafasi ya mtu kufanikisha peaceful? Tupendane. Dunia ni sehemu tunayopita, hatutaishi milele. Mwenzako akifanya kitu kizuri, be proud of him or her. Tuonyeshane upendo, mnyanyue mwenzio pale anapoanguka, msupport mwenzio anahitaji support. Hujui nani atakuzika, hujui nani atakuja kukuombea dua baada ya maisha yako ya duniani hapa. Kwa hiyo hicho ndio kikubwa mnatakiwa muondoke nacho kwenye vichwa vyenu.
Kumbe hata kile ambacho alikifanya Diamond the time ambao alikuwa anafanya interview akasema najisikia furaha sana au niko proud sana kutokana na watoto ambao wako walipita kwenye mikono yangu wamepata tuzo. Kuna Rayvanny amepata tuzo moja, kuna mwingine amepata tuzo tatu. Najisikia amani. Naye pia alikuwa yuko sawa pale.
Yeah, yuko sawa kwa sababu lazima ukubali mshindani. Kuna mtu akikushinda, kubali mbio zake, kubali kabisa ukishanishinda.
Sijaelewa.
Mimi nimependa kwa sababu ameshajua kuwa Harmonize ni next level nyingine. Kwa hiyo ukiona mshindani wako anaungana na wewe, maana yake wewe tayari ni kinara. Kwa alichokifanya kaungama, na sio dhambi. Mimi I'm so proud of him. Kwa mara ya kwanza nasema I'm so proud of Mwambino. Ameungama, ameweka mapanga chini, ameweka majivuni chini, ameappreciate umati, umma, nguvu ya umma kwa Nyamwika. Maanake sasa hivi Mwambino anapaswa amheshimu Nyamwika, akiamka amuimba Nyamwika, akilala na muimba Nyamwika, akifanya shughuli zake na muimba Nyamwika, kwa sababu ametumia nguvu zake, silaha zote, ameshindwa kumtoa Nyamwika kileleni jana. Siku nzima alikuwa na trend Nyamwika, na pale amepita tu akarudi nyumbani kwake. Maanake pale amenyoosha mkono juu, which is very good. Ukiona unashindana na mtu alafu ana appreciate mbio zako, mheshimu. Ndio nimwambia Harmonize, mheshimu kidogo, punguza spidi naye kidogo asife moyo, punguza spidi naye asife moyo, kwa sababu tayari ameshaungama, anajua kabisa sikuwezi mdogo wangu, which is very good, I'm so proud. Na kuanzia leo nitampenda milele mpaka naingia chini ya jua, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa haamini nguvu ya Harmonize, lakini leo mwenye kwa kinywa chake ameamini nguvu ya Harmonize. Nini tena tunataka? Maanake Harmonize atakuwa namba moja mpaka tutasimama kiama, mpaka dunia itapoisha. Harmonize namba moja, Harmonize namba moja, Harmonize namba moja. Ndio maana nimewambia leo, acha ushindani tena. Asanteni waandishi.
La mwisho hili Mwijaku, pengine unamuoneje msanii mpya wa Wasafi aliyetambulishwa juzi?
Ndio. Niulize vitu vya msingi bwana. Wewe niulize leo Taifa Stars inacheza. Labda nikuwapeni niseme Taifa Stars inacheza leo, niseme niwape?
Taifa Stars leo wanashinda ngapi Mwijaku?
Niwaambie tu, nimemwona hakimu amekuja anaweka mbwembwe, lakini niwaambie wale tunawafunga.
Hapo umetisha.
Na no, mimi lazima, mimi na upendo. Ukishakuwa kwenye timu ya Harmonize tuna moyo wa upendo. Mimi sijui mmekujaje kujaje hapa, lakini nyote nawapeni nauli mmoja mmoja.
Kabisa.
Na rekodi wewe utapata.
Ah, leta leta leta.
Mimi naonyesha upendo kwa nyinyi waandishi.
Sawa, leta.
Nawapeni upendo.
Sawa Mwijaku. Sawa.
Ndio maana nataka nijue idadi yenu mpo ngapi. Hata nikiwapa 30,000 30, sio kama nawadharau, hapana. Nawapa kwa upendo. Sijui mmekujaje wenyewe. Lakini mmetukuta hapa mpo tisa.
Tuko tisa tu hapa.
Kwa hata tisa nikiwapa 30,000 kidogo cha mimi sio tajiri, lakini kidogo changu kikubwa chenu.
Tunagawana na umepokea hivyo.
Umeshapata. Kwa hiyo naombeni mgani. Mimi ndio maisha yangu alivyo. Kidogo changu hiki ni changu nimepata kwa Konde Gang. Kwa nini nisishare na nyinyi? Amesha upendo.
Lazima ushare na
Ndio maana ninachosema na mimi nawapa hichi, mgawane kwa upendo. Sio kwa nia nyingine, sio kwa mimi ni tajiri. Nawapeni kwa mapenzi na mahaba.
Ili kisha tuweke katika place.
Hata no, sio lazima uwe ni nawapeni kwa mahaba, mapenzi yangu nawapeni. Wala sitaki mfanye kazi. Nawapeni kwa mapenzi yangu kwa sababu you guys mna familia, mna watu nyuma wanawategemea, mnatakiwa muishi.
Kabisa kabisa.
Nisipowapa mimi nani atawapa? Nawapeni kwa upendo. Nawapenda waandishi. Niambieni mpo wangapi?
Tuko tisa.
Nani mnamwamini nani nimkabidhi kati yenu?
Mimi hapa na nyama.
Kasamama.
Ngoja niwaulize, mnamwamini au kila mtu nimpe ya kwake?
Tunamwamini.
Kila mtu mpe ya kwake.
Tupe kiasi hapo.
Sawa, njooni kila mtu nimpe ya kwake.
Ah, imeisha.